Jana tu vimetoka vyama 13 kama si 14 vya siasa, vyenyewe vimewaambia Chadema vimepinga maandamano, muungano wa vyama vya siasa ambavyo havina uwakilishi bungeni.
Ndio. Sawa. Sawa.
Na kwanza kuna tulizungumzaje hilo kabla sijakwenda kwenye swali lingine?
Kwanza mimi nakwambia hivi, nchi hii sheria zake za vyama vya siasa inakataza vyama kuungana. Si unajua wewe? Sasa hivi vyama vimeungana saa ngapi? Hivi vyama mbona hawavikaripii? Yule sisti, yule mtu wa msajili wa vyama, yeye sisi tulikuwa Zanzibar kule kwenye uchaguzi, katibu wetu akawa anashirikiana na CUF, walimfuata, yani kama vile anafanya jinai kubwa. Sawa. Kwa hiyo hawa ni watu wa CCM, sisi tunawajua ni watu double standard, wako hivi, wako wanalelea. Mbona hawaambia hawa vyama, nyie vyama vipi mnakutana ninyi? Na nchi hii haikubali nyinyi vyama vikutane? Vyama vinakutana vipi? Ninyi ni vyama vya siasa. Sasa mnakutana kwa namna gani? Mnaungana vipi ninyi? Mbona hawavikaripii? Vile ni vyama ambavyo ni mamluki tu. Vimeungwa pale kwa ajili ya waungane, wache wafanye. Lakini mimi nafikiri, mimi sitaki kuzungumzia habari ya vyama hivi. Sawa? Wao wana uhuru wao, kama wao msajili wa vyama wanaona wanafaa kufanya hivyo. Lakini mimi najua vyama vya siasa nchi kwa sheria tulionao havitakiwi viungane. Sawa? Havitakiwi. Sasa hivi vinaunganaje? Hivi vinaunganaje katika utaratibu gani? Sisi tulishakatazwa tusiungane. Bado tunagombania, jamani tufungulie, tunataka tuungane. Maana vyama vya siasa haviwezi kufanya uchaguzi bila kuungana. Nchi zote unaona Kongo pale juzi wameungana. Unaona huku Komoro juzi wameungana. Unaona wapi Zambia waliungana. Unaona Malawi wapi. Vyama vya siasa kazi yao ni kuungana. Mpira tu watu wanaungana. Sisi unaona? Sasa itakuwaje wewe unatukataza sisi tusiungane? Alafu hao wakiungana huko mnakaa kimya. Mnakaa kimya vipi? Yaani mambo ya dhihaka, mambo hayana maana. Vile ni vyama 13, chama cha 14 ya kipo. Si wangevionyesha kwenye orodha? Nyinyi ndio waandishi, mbona mnaficha ficha? Nyinyi ndio waandishi, mnachukua majina ya orodha ya vyama. Tajeni kama Chadema mlimuuliza huyu katibu au mlimuuliza mimi? Sisi hatumo, kwa sababu sheria za nchi hii walizotupa sisi juzi msajili haviruhusu vyama viungane. Ndio tunachojua hicho. Sasa hivi vinaungana vipi?
Kwa hiyo unapinga muunganiko wa vile vyama.
Mimi nauliza wao tujibu sasa. Vile muunganiko upi sasa? Na hivi vyama vilishakatazwa msiungane.
Sasa
Sisi hatumo kwenye huo mchanganyiko.
wito wako ni upi kwa serikali?
Serikali yenyewe hiyo hapa ulinzi Chadema kama wataandamana. Kwani wanashindwa kuwapa ulinzi na ni askari wachache tu? Na vibomu vyao vile vya machozi, basi wawalinde waende na maandamano yao. Kwani kuna tatizo gani? Hela zake. Si watatoa hela za wananchi, watatoa. Wawalinde hawa vyama vya siasa. Ni vyama vilivyoundwa, ni sheria ya serikali. Ni vyama halali. Vipo kwa mujibu wa sheria hivi vyama na vimeandikiwa sheria yake. Wapewe ulinzi basi, ulinzi mpaka watakapomaliza maandamano yao yaishe. Lakini ikiwa kila kitu tunataka kufanya vyama vya siasa, hii hapana, hii fanyeni, hii sasa itakuwa maana yake nini? Kwani mliviandika hivi? Kwani vimeandikwa kwenye katiba? Vimeandikiwa nini? Vimeandikwa ili watu wafanyie kazi. Sasa kwa nini tunataka kufanya kazi tena mnakataza? Wacha wafanye Chadema. Wacha wafanye.
Tumeingia 2024. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mimi sisi Chauma tulikushasema tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2003.
Chauma ya.
Mwaka 2023 tulikushasema rais aongezewe muda wa kukaa madarakani kwa masharti ya kupata katiba mpya. Sawa? Ili aweze kupata tupate katiba mpya, aongezewe muda tu. Asiwe na visingizio tena, oh mimi nimekosa hivi hivi, na aongezewe muda tufanye amendment kwenye katiba, tutengeneze katiba mpya. Tuko tayari si kusubiri. Hatuna haraka sisi ya uchaguzi miaka 5. Mbona miaka 5 amekaa Na serikali za mitaa yote amekalia yeye, na uchaguzi wote ameuchukua wote. Tumekaa. Aongezewe muda yeye rais. Sio kwa nini wanalikataa? Aongezewe muda tuende tufanye amendment ya katiba, tutengeneze katiba mpya. Tukija tujue basi tumeshamaliza katiba, alafu tuende kwenye uchaguzi. Lakini hivi namna hii haiwezekani. Hivi katiba gani ya namna hii? Yeye rais bado anachagua yeye kiongozi wa tume, sawa? Yeye bado wale wakurugenzi kule wako vile vile, wakurugenzi wa wilaya. Sasa maana yake ni nini? Ni mambo gani haya? Na haya mambo ndio tunayakataa sisi. Haya mambo tulikishakuja nayo tumechoka, tuyawezi haya mambo ya ovyo. Hata moja hawakulichukua. Huyu mmoja mtu wa CCM alikuwa waziri bana nani yule? Nani? Alikuwa waziri wakati fulani wa Kikwete. Anasema oh, hii bado kule. Wewe ndio unajua mambo ya bungeni bana wewe. Wewe acha kujisemesha hivyo. Wewe hasira. Acha kusema sema vitu ambavyo havikuhusu bana. Kwa nini anajitia kusema mambo yasiyomuhusu? Yeye hana cheo chochote cha kwenye mambo ya kisiasa. Sasa anasema nini? Sisi ndio tutakaoumia, wala hawaulizwi watu wa dini, oh uchaguzi umeharibika, wala hawaulizwi. Watu wa dini wao wanahusika vipi? Wale wakina Kitima wanaulizwa nini? Wao wana substance gani? Wao ni watu wanaongea vitu vyao havina maana yoyote. Mimi ninachosema bana, wao CCM wakubali kama mwanasiasa mwenzetu, tumpe rais muda. Tukishampa muda kutakuwa kuna makelele. Twende tukafanye katiba mpya. Alafu tukirudi tutafanya uchaguzi. Basi.
Kwa hiyo Chaumma hamtashiriki uchaguzi kama hakutakuwa na maboresho yote ya katiba.
Habari ya kutoshiriki au kushiriki bado si muda upo. 2014 si bado
Ndio hii 2024.
24 25 si ndio uchaguzi?
Serikali za mitaa mwaka huu mtashiriki sasa?
Huo uchaguzi wa serikali za mitaa ndio hivyo, tunaangalia. Tutaangalia kama tutashiriki au hatushiriki. Tulishaongea tangu mwanzo, bila hivyo hatushiriki. Tulishasema. Sasa tufanyeje? Hawa watu unajua tatizo lao ni moja. Tungekuwa wote vyama vyote vina akili yetu ni moja, hawa wangeshika adabu. Sawa? Kama akili yetu ingekuwa hii moja, lakini hakuna mtu anayemlazimisha mtu hapa. Au huu vyama anataka hivi sawa, maisha yaende hivyo.